الحمد لله. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. Si vibaya nikirudia tena kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Hakika watakaofaulu mbele ya Allah azza wa jalla yaum alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, ni wale waliojipamba na sifa ya uchamungu. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir alayat. A'jabatni qissatu islami Dhimad ibn Tha'laba, rajulin min Azd Shanu'ah, qabilatun ma'rufatun bil Yaman. Kimenivutia kisa cha kuslimu bwana mmoja katika masahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa jina la Dhimadu ibn Tha'laba radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana kabla ya kuslimu, shughuli yake kubwa alikuwa ni kuhani anayewatibu watu kwa namna isiyofaa taban kisheria. Kwa lugha ya sasa tunasema mganga wa kienyeji. Asili yake ni miji ya Yaman. Kipindi hicho Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo yuko mwanzo mwa da'wa yake. Huyu bwana Dhimad ibn Tha'laba akabahatika kuutembelea mji wa Makkah al-Mukarrama, akawasikia Makuraish jinsi wanavyomuelezea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, annahu sahir wa annahu sha'ir wa annahu majnun, kuwa Muhammad ni mwendawazimu, Muhammad ni kuhani, Muhammad ni mshairi. Moyoni mwake ikamjia, kama huyu Muhammad ni mwendawazimu, kwa nini nisimwendee nikamtibu kama ninavyowatibu wengine? Na huenda kichaa hiki cha Muhammad au huenda wazimu wa Muhammad ukawa ni mkubwa zaidi, kwa sababu kila mtu hapa Makka namsikia anasimulia kichaa cha huyo anayeitwa Muhammad. Dhimad ibn Tha'laba akaenda kuonana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lengo lake amtibu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbe yeye ndiye mgonjwa anayekwenda kwa tabibu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika akamwambia, ya Muhammad, inni arqi nnasa min hadhihi ar-rih, kwa taarifa yako mimi ni tabibu na watibu watu wenye maruweruwe kama yako. Wallahu yashfi ala yadayya man shaa, na Allah azza wa jalla amewapona au amewaponya wengi niliyowatibu. Fahal laka Unaonaje na wewe nikufanyie tiba? Ewe Muhammad, mimi ni tabibu maarufu, wengi wamepona kupitia tiba zangu, unaonaje na wewe nikutibu? Watu wanasema wewe ni mwenda wazimu. Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya bwana kumaliza, ikafika zamu yake ya kuzungumza, akasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Mtume kazungumza haya tu, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Yule bwana akasema, ya Muhammad, a'id ilayya kalimatika haula. Ewe Muhammad, maneno yako yanavutia, hebu yarudie tena. Mtume akarudia mara tatu, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema Dhimad ibn Thalaba radiyallahu ta'ala anhu, wallahi laqad sami'tu qawla al-kahana wa qawla as-sahara wa qawla ash-shu'ara, wallahi nimeyasikia maneno ya makuhani, nimeyasikia maneno ya wachawi, nimeyasikia maneno ya washairi. Haya maneno yako hayapo kote huko. Laqad balaghna qamus al-bahr, hakika maneno yako yamefika kwenye kina cha bahari, yani muathir, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia, ya Muhammad, ubsut yadaka ubayi'k, ewe Muhammad, nyosha mkono nikupe bai'a, niingie katika Uislamu. Mtume akanyosha mkono akamkamata Dhimad ibn Thalaba akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fa aslama ar-rajul walhamdulillah. Hakika ni kisa cha kuvutia. Kinapovutia zaidi ni namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoamiliana na huyu bwana, alivyozungumza na huyu bwana. Na hapa tunajifunza kitu kinachoitwa fannul hadithi ma'an nas, fani ya kuzungumza na watu. Alhadithu ma'an nasi fan laysa kullu wahidin yutqinu. Jamani, kuzungumza na watu ni fani, na si kila mmoja anaimudu fani hiyo. Ni wangapi kati yetu? Fulani akizungumza tunamuelewa, tunamsikiliza, lakini mwingine azungumze hayo hayo aliyozungumza huyu haeleweki, wala watu hawataki kumsikiliza. Mara nyingine habari wala sio ufasaha. Namna gani unazungumza na watu, namna gani unafikisha maneno yako kwa watu, na kila mmoja wetu ni mzungumzaji, tofauti tu wale ambao unazungumza nao. Yuko ambaye anayezungumza naye ni mkewe, khalas. Yuko ambaye anayezungumza nao ni familia yake. Yuko ambaye anayezungumza nao ni kundi kubwa la watu, lakini kila mmoja kati yetu ni mzungumzaji. We mfanya biashara, una wateja wako, utahitaji kuzungumza nao. Mwalimu, una wanafunzi wako, utahitaji kuzungumza nao. Baba, una familia yako, utahitaji kuzungumza nao. Kwa hiyo kila mmoja ni mzungumzaji. Muhimu Muislamu aijue fani ya kuzungumza na watu ili aweze kuziteka nyoyo za watu. Ajabu, Mtume alayhi salatu wasalam alizungumza maneno ya kawaida mno kwetu, tunayasikia kwenye kila khutba ya Ijumaa takriban, na ndiyo maneno niliyoanza nayo, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuna geni gani katika maneno haya hatujawahi kulisikia? Lakini haya maneno yalikuwa sababu ya kuslimu huyu kuhani mahiri Dhimad ibn Thalaba radhiyallahu ta'ala anhu, na leo tukimtaja tunamtaja kuwa ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wataalamu wametaja misingi kadhaa katika fani ya kuzungumza na watu, Na misingi yote hiyo ipo katika mazungumzo haya ya Mtume alayhi salatu wassalam na huyu bwana Dhimad ibn Thalaba radhiyallahu ta'ala anhu. Msingi wa kwanza kati ya misingi mingi, alla tatakallama illa bikhair, Muislamu usizungumze isipokuwa kheri. Mtume kafuatwa na huyu bwana, wewe kichaa, mwenda wazimu, nimekuja kukutibu. Alimwambia mimi sio kichaa, mimi sio mwenda wazimu, nani kakwambia niondoke? Bwana Mtume aliona hii ni fursa. Huyu anayedai kuwa ni tabibu mgonjwa amefika kwa tabibu halisi. Mtume akamtibu na dawa ya Mtume alayhi salatu wassalam ikafanya kazi. Mara nyingine unaweza kukabiliana, kupambana na watu wa sampuli hii, wanakujia kwa shari, kwa maneno machafu. Tumia fursa kuwarudishia maneno mazuri, asa ukazivuna nyoyo zao. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Msingi wa kwanza wa kuzungumza na watu, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri au anyamaze. Ndio maana tunaambiwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ma kana fahishan wala mutafahisha wa kana yaqul inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa na mdomo mchafu kiasili wala hakuwa na mdomo mchafu kuiga. Hakuwa anawaiga wenye maneno machafu na yeye kuzungumza machafu, wala hakuwa na tabia ya kuwa na mdomo mchafu. Wakana yaqul, na alikuwa anasema alayhi salatu wassalam, inna min khiyarikum, hakika wale bora miongoni mwenu, ahsanakum akhlaqa, ni wale wenye tabia nzuri. Unapotaka kuzungumza na yoyote, hata mtoto mdogo, kama una mazuri ya kusema naye, sema naye. Kama huna, you better keep quiet. Kanuni ya pili fi fanni alhadith ma'a an-nas, an tuhadditha an-nas ala qadri uqulihim, uzungumze na watu kwa kiasi ya uelewa wao. Sijui sisi na huyu bwana Dhimad ibn Thalaba kabla ya kuslimu, sisi ambao tayari ni Waislamu tukijichukua sisi na Dhimad ibn Thalaba kabla ya kuslimu, nani anamuelewa zaidi Mtume alayhi salatu wassalam? Haya maneno ambayo Mtume kayasema kwa Dhimad ibn Thalaba, sisi tumeyasikia sana, lakini yametuathiri kiasi gani? Au yamekuwa kwetu ni maneno ya kawaida? Mtume alijua huyu bwana kwa haya maneno ataathirika, na kweli alikuwa ni maneno mafupi yaliyokuwa na athari kwa huyu bwana. Wa hakadha, kila mmoja unatakiwa uzungumze naye kwa namna ambayo unahisi kwa akili ya huyu bwana haya maneno yatamkaa, kwa sababu huenda dawa ni aina moja kwa wagonjwa wawili wanaofanana maradhi, kwa huyu ikamtibu na kwa huyu isimtibu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Siku zote ukizungumza na mtu mazungumzo ambayo akili yake haifiki kwenye hayo mazungumzo, hawezi kukuelewa hayo mazungumzo, natija itakuwa ni mtihani kwa baadhi ya watu. Ndio maana sio kila haki husemwa na si kila kinachosemwa kwa huyu husemwa kwa huyu. Khatibu nnasa ala qadri uqulihim, aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Zungumzeni na watu kwa kiasi ya uelewa wao, tofauti na hivyo mtawatia watu kwenye kufuru, mtawafanya watu wamkufuru Allah azza wa jal, wamkanushe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akaizingatia hii kanuni, akazungumza na huyu bwana maneno mafupi, lakini huyu alikuwa ni kiongozi wa kabila, alikuwa ni mheshimiwa, ni mtu mwenye uelewa. Akayasikiliza maneno ya Mtume kwa ufahamu, yakamwingia, ikawa ni sababu ya kuslimu radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ni kanuni ya pili hiyo, hadithu nnasa ala qadri uqulihim, zungumza na yule unayezungumza naye kwa kuzingatia uelewa wake. Je, haya maneno yatamwingia? Je, haya maneno ni sahihi kusema na huyu? Je, haya maneno hapa ninapoyasema ni sawa? Kanuni ya tatu katika fani ya kuzungumza na watu, la tataala fi lhadithi maa nnas. Unapozungumza na watu usizungumze na watu katika namna ya kujitutumua, kujitweza, Kuonyesha kwamba wewe wa maana sana, unajua sana, vijana wanasema una madini sana. Hapana, zungumza na watu ukiwa mnyenyekevu, zungumza na watu ukiwa mpole, ukiwa wa kawaida. Qala alayhi salatu wassalam fi ihda khutbatihi, Mtume alayhi salatu wassalam alisema kwenye moja kati ya khutba zake, inna Allaha ta'ala auha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Allah azza wa jalla amenipa maelekezo kwamba watu wasijifakhirishe kwa wengine. Allah azza wa jalla ameniletea wahi kwamba watu wawe wanyenyekevu, ifike wakati mtu asijigambe kwa mwenzake wala mtu asimfanyie uadui mwenzake. Unapozungumza lugha yako na maneno yako yasiwaeleweshe watu kwamba wewe una kiburi, una jeuri, unajisikia, unajimwambafai, itakuwa ni sababu ya kukataa ujumbe wako na kuupuuza ujumbe wako, hata kama utakuwa ni ujumbe wenye maana. Ndio maana Luqmanul Hakim katika wasia aliyomuhusia kijana wake, wala tusair khaddaka linnas. Siku hizi wanasema usiinue mabega kuwainulia watu. Ndio maana wala tusair khaddaka linnas, usivimbishe mashavu. Qala Zaid ibn Aslam, ay la tatakallam wa anta mu'ridun anhum, usizungumze na watu ukiwa unawapuuza hata wale ambao unazungumza nao. Mtume alayhi salatu wassalam, unyenyekevu ulikuwa unaonekana kwenye maneno yake. Yeye ni sayyidu waladi Adam, ndio number 1 katika watoto wa Adam, lakini aliyasema hayo kuonyesha nafasi aliyopewa na Allah, lakini ili kuonyesha hajayasema kibran, akasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndio bwana katika kizazi hiki cha watoto wa Adam na wala siyasemi haya kwa fakhri. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anataja nafasi yake na makamu yake isipokuwa pale inapobidi kufanya hivyo. Katika hali ya kawaida akiulizwa wewe ni nani, anasema mimi ni Muhammad mtoto wa Abdullah. Atawadhu imekuja katika hadithi sahihi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ndiye wa kwanza atakayefunguliwa mlango wa janna. Atakwenda kugonga mlango, malaika msimamizi atauliza man, nani? Atasema Muhammad. Muhammad ni mimi Muhammad. Malaika atasema nimepewa maagizo, bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, nimepewa maagizo nisimfungulie mlango yoyote kabla yako. Alipoulizwa na malaika nani anayegonga mlango, hajasema ni mimi Rasulullah, hapana, alisema ni mimi Muhammad. Tawadhu minhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia Harun ibn Abdullah al-Jamal, ni mmoja katika wasomi, anasema jaani Ahmad ibn Hanbal billayl, usiku fulani nilitembelewa na mwanazuoni Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala. Fadaqa alayya albab faqultu man? Qala Ahmad ibn Hanbal. Akagonga mlango, nikauliza nani anaibisha? Akasema ni mimi Ahmad ibn Hanbal. Nikamfungulia, tukasalimiana, nikauliza hajatu abi Abdillah, jambo gani limemleta baba yake Abdullah muda huu, kwa maana Imamu Ahmad ibn Hanbal. Akasema shaghalta qalbi alyawm, Harun, leo umeushughulisha moyo wangu. Harun ibn Abdullah al-Jamal akastaajabu, kwa lipi ya Imam? Bimadha shaghaltu qalbak, moyo wako nimeushughulisha kwa jambo gani? Akamwambia justu alayka alyawm, leo nimepita hapa mchana, wa anta tuhadithu nnas fil fai, wewe unazungumza na watu, unawafundisha watu ukiwa umekaa chini ya kivuli, wannasu tahta shamsi, na watu wako chini ya jua, biaidihim alaqlam wadafatir, mikononi mwao wameshika kalamu na madaftari. La tafal dhalika maratan ukhra idha qa'adta faq'ud ma'a an-nas, usirudie tena kufanya hivyo, unapokaa kaa na watu. Hapa kuna vitu viwili. Cha kwanza tawadhu ya alimamu Ahmad ibn Hanbal. Alipokwenda kugonga mlango wa Harun ibn Abdullah, akaulizwa wewe nani? Hajajitaja kwa cheo chake na nafasi yake, alisema mimi ni Ahmad ibn Hanbal kwa jina lake. Lakini pia kilichomleta ni kumpa nasaha huyu mwanazuoni kwa jambo ambalo kwetu ni jambo la kawaida mno. Shekhe anatoa darsa, amekaa chini ya kivuli, Wanafunzi wamekaa chini ya jua. Akamwambia usifanye hivi, hii ni ishara ya kiburi. Unapokaa na watu kaa nao pamoja, kama chini ya kivuli nyote chini ya kivuli, kama chini ya jua nyote chini ya jua. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin wassalatu wassalam ala albashir an-nadhir Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Ibadallah, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika watakaofaulu fi dunya wal akhirah ni wale watakaojipamba na sifa ya uchamungu. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Fannu alhadithi ma'a an-nas, fani ya kuzungumza na watu ndiyo hadithi ya khutba yetu ya leo. Miongoni mwa misingi ya kuzingatia ili fani hii na wewe uipatie na uitendee haki, unapozungumza na mtu mpe muda wa kusema, umsikilize, usimkatishe mazungumzo yake ili utie mazungumzo yako. Hakuwa hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwangalie Dhimad ibn Thalaba, ndiyo rejea yetu kwenye khutba hii. Amekuja kwa Mtume akazungumza aliyozungumza, ya Muhammad, mimi tabibu na watu wanasema wewe mwenda wazimu, na hisi utakuwa una maruweruwe, unaonaje nikutibu? Bwana Mtume kamsikiliza mpaka kamaliza. Baada ya kumaliza ndio Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema yake, na hii ilikuwa ndiyo desturi ya Mtume alayhi salatu wassalam. La'allakum sami'tum biqissati Abil Walid Utba ibn Rabi'a. Huenda kisa cha huyu bwana tumekisikia, Utba ibn Rabi'a Abul Walid. Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anafanya da'wa yake katika mji wa Makka, da'wa iliwakera sana kufaru Quraish, wakawa wanajaribu kila namna kuizuia da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam, da'watul haqi isisonge mbele. Siku moja wakaamua wa mtume mmoja kati yao ambaye wanahisi anajua vitu vingi, wakamchagua Utba ibn Rabi'a Abul Walid, wakamwambia nenda kwa Muhammad, kazungumze na Muhammad kwa namna yoyote utakayoweza kuzungumza naye, ili mradi tu aache da'wa yake. Utba ibn Rabi'a Abul Walid akaenda kukutana na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akamkaribisha, akamsikiliza, sema unachotaka kusema. Akasema we, lakini katika yale aliyoyasema, Muhammad, hivi baba yako na wewe nani bora? Ukisema wewe bora kuliko baba yako umemtusi babio. Ukisema baba yako bora, baba yako aliabudu masanamu tunayoyaabudu sisi. Tuachane na hayo, sisi tunataka uache dawa yako. Kama ni njaa ndiyo inayokusumbua, tutakukusanyia mali mpaka uwe tajiri. Kama ni cheo, tutakufanya kuwa kiongozi wetu na kukuozesha binti mzuri wa Kiquraish, ili mradi tu wacha hii dawa. Huyu bwana akatapika aliyotapika, Mtume anamsikiliza. Mwisho akamwambia faraghta ya Abal Walid. Aliponyamaza huyu Utba ibn Rabi'a, Mtume akamuuliza faraghta ya Abal Walidi, umemaliza Abul Walid? Yule bwana akasema nimemaliza. Akamwambia na mimi sasa nisikilize. Maneno ya Mtume yalikuwa ni Qur'an. Akaianza suratu Hamim, Fussilat, Hamim tanzilun min arrahmani arrahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya. Akaendelea alayhi salatu wassalam mpaka akafika kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqa mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Kama wataendelea kupinga na kukataa, waambie na kuonyeni dharba na dharuba na adhabu na kuangamia kama kile kilichowatokea watu wa Ad na watu wa Thamud. Utba ibn Rabi'a akamwambia Muhammad, tosha, naomba niondoke, kwa sababu anajua Muhammad ni mkweli, kama anawaonya adhabu inaweza kutokea hiyo adhabu. Ashahid min hadhihi alqissa ni usikivu aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yanavutia maneno ya mmoja katika wanazuoni aliposema, ansit udhunaik min fik, kuwa mwadilifu kwenye viungo vyako hivi viwili, masikio yako na mdomo wako.
Kuwa mwadilifu kwa maana gani? Anasema fa inna Allaha ja'ala laka udhunaini wa faman wahida litasmaa akthara mimma tatakallam. Allah azza wa jalla amekupa masikio mawili na mdomo huu mmoja ili usikilize sana kuliko unavyozungumza. Kwa hiyo kuwa msikivu unapozungumza na mtu, usimkatishe mtu kwenye mazungumzo yake, atakuwa tayari kupokea ujumbe wako. Tuhitimishe na jambo zuri lililofanywa na Ata ibn Abi Rabah radhiyallahu au rahimahullahu ta'ala. Ata ibn Abi Rabah alikuwa ni msomi mkubwa. Siku moja katika majlisi yake alikuja bwana mmoja anamuhadithia Ata ibn Abi Rabah mambo ya kielimu ambayo Ata anayajua tangu zamani. Wanafunzi wakastaajabu, wakataka kumnyamazisha. Wewe nyamaza, huyu shekhe. Yaani kinakuja kimwanafunzi kinataka kumngaria Ata ibn Abi Rabah, mpaka wale wanafunzi wa Ata, huyu anafanya nini? Hajui kwamba shekhe mkubwa, nyamaza. Ata ibn Abi Rabah akawanyamazisha wanafunzi wake, akawaambia nyinyi nyamazeni, inna ar-rajula la yuhaddithuni bihadithin faastami'u ilayhi kaanni lam asma'hu min qablu wa qad sami'tuhu qabla an yulad. Kwa taarifa yenu, mimi mara nyingine mtu anansimulia jambo, ananihadithia hadithi, namsikiliza kama vile sijawahi kulisikia, lakini ukweli nilishawahi kusikia kabla yeye hajazaliwa. Fannu alhadithi ma'a nnas. Hii ni misingi mitatu au minne kati ya misingi mingi ambayo ukizingatia huenda ukapata ubora fulani katika fani ya kuzungumza na watu. Tumesema msingi wa kwanza kwa haraka haraka, usizungumze isipokuwa kheri. Kama huna kheri ya kuzungumza, bora unyamaze. Msingi wa pili, zungumza na mtu kwa maneno ambayo unahisi yanaendana na uelewa wake, ufahamu wake, akili yake. Msingi wa tatu, unapozungumza na mtu upole uonekane kwenye mazungumzo yako, isionekane kibri na majivuno. Msingi wa nne tuliomalizia nao, unayezungumza naye anapotaka kusema nawe, mpe muda wa kumsikiliza. Yote haya tunayaona kwenye kisa cha kuslimu kwa huyu sahaba Dhimad ibn Thalaba radiyallahu ta'ala anhu wa an jami'i sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadha ghaidhun min fayd wa qalilun min kathir. Ibadallah, sallu ala rasulillah fa inna Allaha 'azzama qadra jahi Muhammadin wa nalahu fadlan ladayhi 'azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.